Workable. We have no proper place.
Kaona ile hatuna mahali pazuri.
Even if we do it, we do this, things cannot come the way expected.
Hata tukifanya hivi vitu haviendi sawa sawa vile tunatarajia.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if you have children, they cannot grow up according to your expectation because the curse is still dwelling upon you.
Hata ukiwa na watoto hawakui kwa ile njia unayotaka, kwa sababu laana iko juu yako, kwa sababu wewe una bado kwa jamii zako.
Because you are still in the relatives. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So now, God is saying, no, I have to do this because my people should not perish.
Kwa hivyo leo anasema hivi, hapana, lazima tufanye hivi kwa sababu watu wangu hawastahili kuhangaika, hawastahili kuangamia, lakini kama baba zao.
Should not perish like their fathers. So that's why we are not supposed to rename our children because we are renamed in those people, yet others shed the blood.
Ndio kwa sababu nastahili kutaja majina ya jamii zetu, kwa sababu kuliitwa majina ya watu, lakini wengine walimwaga damu, lakini Mungu akasema walinipiga, ndio kwa sababu aliwalaani.
But God said they provoked him. That's why he cast them. So now this generation of today is now saying, yeah, hallelujah.
Hiki kizazi cha sasa kinasema
We are doing this, brothers and sisters, by under the directives of the Holy Spirit, because we want to run out of the curses.
tunafanya haya, ndugu zangu na dada zangu, kwa mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Tunataka kutoroka laana.
Just Zechariah chapter 9,
Zakaria 9
verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
So you might be having a problem,
Unaweza kuwa uko na shida,
but those problems are not yours.
lakini hizo shida sio zako,
Because you are not an animal that you knock somebody.
kwa sababu wewe sio mnyama uligonga mtu,
You are not a vehicle that you knock somebody to die.
wewe sio gari uligonga mtu akafa.
But that you shed the blood. Are you getting me, brothers?
Yes.
Whatever evil did is transferred from me.
Chochote kisicho cha uovu kinatoka ndani yako, sio cha Mungu, sio ya kutoka kwa Mungu, ni ya kutoka kwa Shetani.
It is not from God. It is not from God. That is from the Satan. So we are now running out of that curse.
Kwa hiyo tunatoroka kutoka katika hiyo laana.
Zekaria mlango wa 9 kuanzia penyewe.
Kuanzia wenyewe.
Hukumu juu ya mataifa jirani. Kauli ya Mwenyezi Mungu Mwenyezi ya Hadraki, bali pia dhidi ya Damasko. Maana nchi ya Aramu ni mali ya Mwenyezi Mungu, kama vile yalivyo makabila yote ya Israeli. Halikadhalika mji wa Hamathi unaopakana na Hadraki na hata miji ya Tiro na Sidoni, ingawaje
8 verse 9. Zechariah chapter 8 verse 9.
Yerusalemu itakuwa tena mji wa amani.
Hallelujah! Every delivered from that present situation.
Baada ya kukombolewa kutoka katika zile nguvu, kwa sababu ukombozi ni vita,
Because deliverance is a battle. Because you are coming out from the oppressions from your childhood.
kwa sababu unatoka katika vile kufinyiliwa kutoka katika utoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a battle.
Ni vita,
Because you are now used in that situation.
kwa sababu umetumika katika hali hiyo, umetumika, umetumia hali hiyo,
You are used. Even with that, you have that angerness, it now has in some horns on it.
imekuwa na pembe,
Hallelujah. Amen. Even having some beards. It has grown further. It's now very old in your life.
imekuwa sana na imekomaa sana katika maisha yako.
So you are so familiar that when someone annoys you, you have to go and tie, you know.
Kwa hivyo umezoea kama, lakini unamkamata unamwambia leo na mimi na wewe.
I know wewe. Siku moja. Hallelujah. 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 That's your.
Hekalu langu nilijenga upya. Kabla ya wakati huo watu hawakupata mshahara kwa kazi zao wala kukodisha mnyama. Hamkuwa na usalama kwa sababu ya adui zenu, maana ilisababisha uhasama kati ya watu wote. Lakini sasa hapo zamani,
Mimi sielewi Kiswahili vizuri. Hallelujah. So God is saying,
Mungu wa majeshi nimesema.
nani amesema? I don't want you to be interested of what I'm saying.
Sitaki msisimuke kwa ajili ya kile ambacho ninasema,
But I request the Holy Spirit that He delivers this message to you.
kwamba naamini Roho Mtakatifu alete ujumbe kwako,
And that let that message be interpreted and be written in your heart.
na ujumbe uandikwe katika mioyo zenu,
Such that you go with this message will help you.
ili uende na ujumbe kusaidie.
Because for me, I'm not going with you where you are going.